Ni mwendelezo wa kampeni za mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan, na leo ni mkoani Tanga. Hapa ni Pangani, wananchi wamejitokeza kwa wingi wakitaka kuja kusikia kile ambacho atakisema rais ama mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Mengi yanazungumzwa hapa na viongozi mbalimbali wa siasa wakiinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia wakizungumza yale ambayo yamekwisha fanyika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini miaka 5 ijayo anakwenda kufanya nini? Sikia kile ambacho wanakisema hapa.
Ninamaanisha wananchi wote Tanzania tumpe kura za kishindo Mama Samia Suluhu Hassan.
Nini ambacho pengine mama anapokuja hapa anatamani akizungumzie?
Natamani aendelee kutuzungumzia mambo mbalimbali ambayo anayafanya mama katika nchi yetu. Kwanza amani, pili demokrasia, lakini pia vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kufanywa. Mfano katika wilaya yetu ya Pangani tunaona barabara inatengenezwa, takriban miaka nenda rudi tulikuwa hatuna lami, lakini leo sote tunashuhudia lami inawekwa, lakini daraja kubwa linajengwa wilaya yetu ya Pangani. Lakini pamoja na hayo sote tunashuhudia miundombinu mbalimbali, lakini madarasa, hospitali, zahanati zinaendelea kujengwa, umeme vijiji karibu vyote vina umeme.
Kwa jina naitwa Maua Abdalla Ali, ni mkazi wa Mwera. Nimejipanga vizuri kuhusu uchaguzi wa 29 Oktoba kumchagua mama. Mama hana baya, ametuwezesha wanawake, tuko vizuri, twajimudu, tuwasomesha watoto wetu kwa gharama kubwa. Mama Samia hana baya, Mama Samia oye!
Sana aisemee Pangani yetu. Ingaje mengi sana amefanywa, lakini kuna baadhi ya shule bado haziko vizuri, azirekebishe. Kwa sababu kuna shule ambayo nakaa mimi kata yangu ya Bushiri, shule ilikuwa mbovu kabisa, lakini kwa uwezo wa Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso amelisemea, Mama Samia ameliona hilo, tumejengewa shule mpya kabisa ya kisasa ambayo katika Pangani ni mfano, shule ambayo hata walemavu watoto wanasoma katika shule. Kwa hiyo naomba Mama Samia aje atusemee Pangani yetu, kuna baadhi ya shule ambazo bado hazijakaa vizuri. Namkubali sana mama, tunamsubiri kwa hamu sana.
Yes, kwa shauku kubwa wananchi wanaonekana wakitaka kusikia kile ambacho kitasemwa na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan, na hapa anatibu kiu yao mara baada ya kumsubiri kwa muda mrefu.
Kwa upande wa maji, kijana wetu amefanya kazi nzuri sana kwa Tanzania nzima, yeye na wizara yake na watu wake. Na kama anavyosema mwenyewe, nilipompa dhamana hii nilimwambia ukinizingua tutazinguana. Nataka niwathibitishie Wanapangani na Wanatanga, kijana hakuzingua. Hakuzingua, na ndio maana kitaifa tumefika zaidi ya asilimia 85, nadhani ni 81, 82 point kwenye miji yote kitaifa, na vijijini tuko zaidi ya asilimia 90 pia. Na kwa vile vijiji vichache ambavyo havijapata maji, kazi inaendelea. Miaka 5 ijayo tunakwenda kumaliza kadhia ya upatikanaji wa maji safi na salama kote Tanzania. Kwa kijana hakuzingua, amefanya vizuri. Na hapa Pangani kazi ni hiyo hiyo, tutakwenda kumalizia maeneo yaliyobaki yaliyotajwa hapa, kazi ni hiyo hiyo. Kwa upande wa elimu, wamesema kazi imefanywa vizuri. Ahadi yetu kwenu ni kuongeza miundombinu ya elimu, lakini pia kutoa zaidi vifaa vya kufundishia na vya kujifunzia, na tutaendelea na ile elimu bila malipo kuanzia darasa la chini hadi kidato cha 6.